Kibinadamu ambalo mwenyekiti wangu wa kijiji amefanya, sina budi nami nilifanya, lakini niwatangulize kuwaomba vile ambavyo mwenyekiti amefanya, mmemuonesha hisia zenu za kutokufurahishwa na kuchelewa kwenu, lakini nyote mnafahamu kwamba ratiba ya kiongozi inakuwa yake pale tu ambapo anakuwa amefikiri nifanye nini. Lakini kutoka hapo kwenda mbele ya utekelezaji inakuwa ngumu sana kufanya vile ambavyo yeye amefikiri. Kwa nirudie tu na mimi kusema poleni na mtusamee sana. Kibinadamu, poleni na mtusamee sana. Hivi ninavyoongea na ninyi hapa, kuna vituo kama hiki ninaamini nitawakuta watu. Natarajia kuwakuta watu Waya, natarajia kuwakuta watu Dutumi, natarajia kuwakuta watu Madege, lakini natarajia pia niwakute watu Kimara Misare. Hata mimi sasa hivi hapa naongea, lakini tayari inanivuruga kwa sababu watu wanaonesha upendo mkubwa wa kutaka kuzungumza na mheshimiwa mbunge. Nilikuwa naichukulia ratiba ya kupita kuona majengo haya na kuwasalimia watu ambao umewakuta wachache kwenye maeneo hayo, ili kujua na kwenda kufanyaje ili kuweza kumalizia kazi iliyobaki. Unapokuta kuna umma wa watu, lazima wakupokonye ratiba yako. Kwa hiyo naomba mjue kwamba kuchelewa kufika hapa si uhitaji tu wetu. Ndugu zenu wa Msua tumewakuta kama nyinyi mlivyo. Na kilichokuwa kinanipeleka Msua ilikuwa kwenda kuona jengo hilo ambalo nilitoa milioni 3 kama hili, na kuona jengo lile lingine linalojengwa la milioni 90 la nyumba ya waganga. Unakuta watu nyomi, lazima wakuharibie ratiba, na sio kuharibu, watu wanaonesha mapenzi yao kwako. Kwa hiyo ile alilosema mwenyekiti alilotanguliza nalisema, na ndio maana nasema maneno mengi ya kunyongeza hivi ni kudhihirisha kwenu kwamba naomba msamaha wa dhati. Lakini la pili, mheshimiwa mwenyekiti, tumeambatana na viongozi wengi wakiwemo ndugu zetu wa TARURA watengenezaji wa barabara. Tumekuja wakiambatana na mimi kwa sababu mbili tu kubwa. Moja, nimekuja kuwashukuru. Nimekuja kuwashukuru nyote. Mnakumbuka mwaka 2020 tulikuwa na kipindi cha chaguzi. Chaguzi ilianzia kwenye chama ikaenda mpaka kwenye serikali. Mimi niliye mbele yenu leo, mlinitendea heshima kubwa, mkanipa kura za kutosha za kuwa mbunge. Nawashukuruni sana. Nawashukuru kwa maneno haya kutoka moyoni mwangu, kwa sababu kwenye mila na tamaduni za kawaida kila anayeomba kitu anatakiwa afike kwa mbele ya muombaji anayemuomba. Lakini Mperamumbi, kwa maana ya kitongoji chenu cha Mperamumbi na kitongoji chenu cha Msua, mlinipa kula pamoja, sikuwa nimefika kuwaomba. Ndio maana nasema asanteni, asanteni, asanteni sana. Wakati ule wa kampeni tulipanga ratiba ya kuja, lakini kwa yaliyekuwa yanajiri kwenye maeneo mengine kwa uzito wake, huyu bwana akabebeshwa zigo, na siku ile alichanganyikiwa sana, kwa sababu anaambiwa Mwakamo hata kuja kuelekea Mperamumbi, badala yake anaelekea Dutumi.
Huyu bwana aliinama, hakuwa na namna, kwa sababu ukishafika kipindi kile ziara za kampeni zinakuwa chini ya uongozi unayekusimamia kampeni. Huyu bwana, sasa tunafanyaje? Nikamwambia lazima twende Dutumi, hali ya Dutumi tete. Na pamoja na kukukuruka tuliko kukuruka, bwana Henya katuchapa. Pamoja na kupeleka mashambulizi, hali ya Dutumi ilikuwa tete kabisa kwenye swala la siasa. Nikiongea hivi wanachama wenzangu wa CCM wanaelewa. Chupu chupu tumepeleka na waneki. Si mnakumbuka wenzangu?
Ndio.
Leo yule bwana Henya diwani wa kata ya Dutumi kutoka Chadema. Sasa ile hali ilipelekea huku watu mimi sasa napelekwa kama kishada kwenye maeneo yenye kikimkiki. Dutumi zamana nani Kimara huku Mperamumbi zamana kaambiwa huyu, kaambiwa kesha, fanya utakavyofanya utajua na. Kwa hiyo mkatoa kura zenu kwa dhati kabisa. Nilipomaliza uchaguzi nikaanza kufanya shughuli za kutoa shukrani na kukimbia maeneo mengine. Huyu anakuja ananiambia, Mwakamo, Mperamumbi hatujenda. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia shukrani ya mzazi mwema ni kumtembelea mtoto kitu chema. Ukiacha swala zima la kuwaambia habari ya asanteni asanteni, jitahidi kushughulika na matatizo yanayowakabili, na nitapambana na matatizo yanayokabili kwenye kata hiyo kwa namna ya pekee. Ndio maana waliponiletea hoja ya nyumba mbili ambazo wananchi mmechangia, basi nikasema na mimi nitumbukize huko angalau milioni 6. Kwa maana ya leo ndio wananiambia kwamba wameanzia hapa kwenda juu. Kwa hiyo wananiambia, katumia lugha moja huyu kwamba kia tukikushukuru tunaomba tena. Yaani ananiambia kuna madirisha hapa hamna.
Ndio.
Ananiambia kuna milango hamna. Ananiambia kuna plasta hamna. Nimekusikia bwana. Hili lilikuwa jambo la kwanza la kuwashukuru. Lakini jambo la pili, mimi ni mwakilishi wenu. Kazi mlionipa mimi, ile kula mliopiga, mlinipa nikawe msemaji wa mambo yanayowahusu watu. Wiki moja ijayo, tarehe 1 mwezi wa 11 bunge linaanza. Lakini wiki mbili kabla ya tarehe hiyo, kwa maana ya kuanzia Jumatatu na kuendelea, kamati za bunge zinaendelea. Maeneo hayo mawili ya kamati za bunge na bunge lenyewe ndio maeneo pekee ambayo ninyi mmenituma nikapambane. Kwa hiyo nikasema kwa awamu hii, manake nimeshapita kwenye maeneo mengine kabla sijaenda sehemu nyingine huwa naenda. Nikasema kwa awamu hii nipite huku niwasikilize ndugu zangu, niwasikilize walionituma kazi, wanipe yale wa kunipa, ili nikichanganya na yale ninayoyajua niende nikafanye uwakilishi ulio bora. Kwa hiyo jambo langu la pili la leo ni kuja kuwasikiliza. Tuna changamoto zipi? Ukiacha zile ambazo diwani ananiambia, kwa sababu kiongozi au mwenyekiti ananiambia au mwenyekiti wa chama ananiambia, lazima wananchi waseme na kiongozi wao, ndio uwakilishi unapata mashiko mazuri, kwamba hata nikienda mimi kule nikisema, mkisikia mnasema ni kweli hili nalo tuliwahi kufanya nini, kumwambia. Yaani mimi kama mshenga, ndio maana kwenye jengee pale watu wakikaa, ikitajwa bwana hapo bwana Jagabule kiasi fulani, yule mshenga hata kama imo mfukoni hakurupuki kutoa, anamwambia jamani, basi ngoja kidogo twende kumzingo. Watu wananyanyuka wanaenda kuteta, lakini wakienda kule pembeni unaweza kukuta dakika mbili wanarudi, kwa sababu walijua kabisa kwamba pale tukitoa hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo maana yangu ndio ile kwamba na mimi najua mna shida ya barabara, barabara zenu sio rafiki. Mawasiliano ya kutoka Mperamumbi Kwenda kwa ndugu zenu wa Gumba mtihani. Mawasiliano yenu ya kutoka hapa kurudi Kwala, ikitoka Sika matatizo. Nalijua. Lakini najua pamoja na mambo mengine mlionayo bado maji yanayotumika kwenye eneo hili sio rafiki. Lakini najua madarasa mnayoyatumia pia sio mazuri ya kupitiliza. Sasa kuyajua hayo kusiwe mwisho wa mimi kuja kuzungumza na ninyi na kuniambia yenu ya kwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo nimekuja na jambo la pili la kuwasikiliza. Na kwa kuwa nimewakuta ni wajibu wa kuwasikiliza. La tatu ni dogo sana, ambalo ni minor case wanasema watu. Ni jambo dogo sana na ambalo mimi nitaanza nalo. Ni kuwatuliza, tutulie. Kupunguza siasa kwenye maisha ya kweli ya watu. Kipindi hiki cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio kipindi pekee ya kila mwananchi kumpa sapoti ya kiongozi aliyemchagua ili atekeleze malengo ambayo yatasaidia kupunguza changamoto za watu. Alisema hili kama la tatu la mwisho dogo ni kwa sababu najua viongozi wa kisiasa tuliopo wa Chama cha Mapinduzi tunashiriki kuwachanganya watu kushindwa kujua haya yanayosemwa yanatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna kazi ya kusapoti kazi kubwa anayofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kila kona tuseme mambo mengi makubwa anayoyafanya. Nchi hii, kata hii, kijiji hiki, kabla ya miaka kadhaa nyuma hakikuwa kilivyo leo. Leo hii tunazungumza mradi mkubwa wa ujenzi wa viwanda kwenye kata ya Kwala. Unapozungumzia eneo linalojengwa viwanda vingi Tanzania kwa mara moja, Tanzania na sio Tanzania, wanatuambia mpaka Afrika Mashariki, unazungumza vinajengwa Kwala. Kwala yetu jirani na nyie tu hapo vinakwenda kujengwa viwanda 400 ndani ya ekari 2500. Hivi unaposhusha viwanda 400, chupa za togwa hizi tutauza ngapi kwa siku? Leo tumepita mbunge tu. Leo kapita mbunge tu. Chupa 30 zimeondoka tayari ambazo hazikuwa kwenye bajeti ya kuuzwa. Maana ndio tunapozungumza uchumi tunazungumza hivyo. Mama anayeuza togwa leo angejua kama 30 atauzia wageni wa mara moja wa mbunge, manake leo alikuwa anaongeza dozi ya kutengeneza kwa sababu wateja wake wa kawaida watakosa. Si ndio uchumi jamani? Sasa mama, wateja wako wa kawaida si utawahudumiaje? Maana hizi wamekunywa wageni wa mbunge wame. Unaona sasa? Kwa hiyo manake light kama angekuwa anaijua hesabu hii, manake tayari angepata leo biashara kubwa zaidi. Na mbunge na tikisa. Mimi si mwana wa ukae bwana. Watu wanadhani nafanya maigizo. Sifanyi maigizo. Mimi haya mambo ni zaidi ya ninavyoyapenda. Kwa hiyo wazazi wangu, ndugu zangu, niwaambie mlinipa kura na kunifanya niwe mbunge, sitawaangusha. Sitawaangusha kwa sababu gani? Tangu mnikabidhi ubunge mpaka leo nina mwaka mmoja na miezi 9, 10 na huu ukiisha. Mwaka mmoja na miezi 10. Lakini nikiwaambia kwenye sekta ya afya, na anayetaka kuziona zahanati apige simu Madege, ataambiwa zahanati inakamilika. Apige simu Kipangege, iko Soga, apige simu Sufini, apige simu Mpiji, apige simu Vikuge, apige simu Vikuruti, kote huko, apige simu Kisabi, kote huko zahanati zimekamilika. Hiyo ndio kasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mbunge wake kwenye jimbo hili ni mimi Constantino Mwakamo. Ukienda kwenye sekta ya elimu, ndugu zangu, ile mesali ya mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi nasema mnyonge asinyongwe, kwa sababu ukimnyonga hata ukimpa haki namsaidia nini?
Wewe ushachinja. Alafu na bwana haki yako ilikuwa ule ugali, anaulaje sasa na wewe ushachinja? Mnyonge asinyongwe na anachofanya kipongezwe. Kwa kipindi changu cha ubunge, mimi nikiwa mwakilishi wenu, kwa nguvu kubwa ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, tuna shule za sekondari ambazo tayari zinamudu kupokea wanafunzi 4. Shule mbili zimekamilika mwaka wa kwanza, na nilipokuwa nazianzisha watu wakawa wanafikiri nafanya masiara. Kwa hela ya jimbo tulianzisha shule pale Kawawa, ina watoto darasani tangu mwaka jana mwezi wa pili. Wale wa uchaguo la pili wameingizwa kule. Tuna shule Kilangalanga panaitwa Disunyala, imekamilika, ina watoto darasani. Lakini ninyi mashahidi, kwa sababu mnatoka kipande hiki mnatembea tembea kwenda Chalinze, wengine mnapita njia hii. Tuna shule mpya kabisa Wata, na tuna shule mpya kabisa Kikongo, mpya kabisa ambazo Januari zinapokea watoto. Lakini tuna shule ya tano ambayo inajengwa Kawawa nani Boko Mnemela. Sasa kama mwaka mmoja na nusu mbunge anaweza kufanya uhamasishaji wa kujenga shule tano, kazi inakwenda iende. Shule za msingi ndio zimeshakoga madarasa na zingine zilikuwa hoi bin tabani. Huyu alitupiga bao kule alikuwa na shule Mwembe Ngozi ina miaka, ina vidarasa viwili miaka. Leo aseme mwenyewe.
Watoto wanasoma.
Lakini tuna shule nyingine kama hiyo iko kule Kawawa, nyingine ya msingi. Kwa hiyo mwaka mmoja pe tumesajili tena shule mpya za msingi mbili. Huyu mbunge kazi haiendi kweli? Lakini nyewe mnajua nani hapajui kutoka Mwembe Ngozi kwenda Dutumi? Nani hajui kutoka Dutumi kwenda Madege? Nani hajui kutoka Madege kwenda Kimara Misale? Haulikuwa kupikika, hakufikiki kabisa kwa gari. Leo wanajivuna wana basi natoka Kimara Misale naenda Mbezi.
Ziko mbili mheshimiwa.
Sasa huyu anayetoka Chadema, huyu ambaye ndio mwakilishi wa wananchi wa kata ile, anaiona kasi ya Mama Samia Suluhu Hassan, anaiona kasi ya mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini, anakubali kuacha kata yake kuzurura na mimi. Sisi tulio ndani tunaweza tukasema hatuoni. Sasa unajiuliza, Kimara Misale leo sio yeye, nimesimamishwa na wafanya biashara wa bodaboda wanaendesha haya booster, kanisimamisha Kikongo pale zahanati. Mtu kasimama na gari lake, anaona anakuja gari yangu kanilenga, kasimama kafunga breki. Kwanza nilishtuka, huyu anataka kuniteka. Manake wewe kwenye upande wangu mimi ndo analeta lile guta lile. Nikamwambia dereva wangu kwamba naye, nilikuwa naendesha mwenyewe kwa sababu yule nilikuwa naendesha mwenyewe. Nikamwambia huyu ukisikia mbunge anatekwa leo. Na kajua kalikuwa kanapoa poa hivi. Lakini nikastai nikamsimamia, akashuka yule bwana ananiambia, mheshimiwa, kwanza unisamee nimekuzuia njia. Lakini nimekuzuia kwa sababu nakujua wewe huwezi kunifanya chochote. Sababu wewe mbunge wetu. Nimekuzuia nikwambie kipande kigumu mimi kufika kwenye biashara yangu ni kutoka Kikongo kwenda Mlandizi kilomita 8. Nikamwambia huko wewe umetokaje mpaka kugumu unaona hapa? Anasema kutoka Kimara Misale mpaka nafika hapa Mkeka. Kwa nini tusimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan? Sasa nataka niwaambie watu wa Mperamumbi, najua nimebaki na barabara mbili zifuatazo. Nimebaki na barabara tatu. Nimebaki na barabara inayotoka Vikuge kupita kuja Ngeta. Nimebaki na barabara kwa ukamilifu wake inayotoka Kwala kwenda Gumba. Nimebaki na barabara inayotoka Mperamumbi Msua Gumba. Hizo ndio barabara nimebaki nazo, zina sura mbaya, na ninawaahidi leo mtaona maajabu. Nilichokuwa nimefanya mimi, nilichoamua nifanye mimi ni kimoja tu. Nilipewa bilioni 1 na milioni 500 na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba wabunge, kila mbunge aelekeze hizi fedha kwenye barabara za haraka. Mimi nilichofanya niliwaambia watu wa TARURA, Barabara ya kwanza ninayoyaitaka ni ya Mwembe Ngozi kwenda Kimara Misale. Nyinyi hapa mashahidi hali iliyokuwa ile barabara. Sio kwamba sikuwa naiona Mperamumbi, lakini nilichokikataa kuchukua tripu za kilomita 2 kuweka Mperamumbi, kuchukua kilomita 1 kupeleka. Matokeo yake zile barabara zote zinafanyika alafu hazina ubora, unakuwa umefungua dirisha watu kupiga. Kwa sababu kimoja basi nimetengeneza kule robo. Sasa mimi nikamwambia tunaishika hii moja inaisha. Hii tukihama tunahama na nyingine. Kwa hiyo sasa hivi sina barabara ya kwenda Kitomondo imeisha, sina kesi ya kuhama kule mwaka huu. Sina barabara ya kwenda Mperamumbi, sina habari nayo, tumeachana. Barabara ya kwenda Magindu kule kwenda Lukenge tumeachana. Eti Mperamumbi nani Kimara Misale tumeachana. Ukumbuka mama. Ninawaahidi tutaongeza nguvu ya kumalizia nyumba hii. Tutaongeza nguvu ya kumalizia nyumba ya kule. Tutaongeza nguvu ya barabara. Msua wana kesi ya shule, watoto wanateseka kuipeleka ng'ambo ya pili. Msua wana kesi ya kalavati ya daraja la kuvuka. Yote hayo ni mambo ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi. Nimeona kwa macho yangu ameyachukua huyu bwana mkubwa na anayachukua kwa sababu najua nitayafikisha wapi. Sio tu hivi, maana sio habari ni habari. Sio kama nachukua tu nipeleke habari kaonekane kwenye vyombo vya redio. Nachukua nipate ushahidi wa kuipenyeza sehemu kukiwa na ushahidi kamilifu. Mimi kwa nafasi nilionayo, kwa baraka mlizonipa, simu yangu ina namba namba kidogo za watu wazito. Kwa hiyo unapochati naye kwenye WhatsApp unamtanga na kipande cha malalamiko ya watu wa sehemu fulani, yanamuingia moja kwa moja katika akili yake. Kwa hiyo niwaombe sana ushirikiano na washukuruni sana, mnisamee kwa yote ambayo wanajitokeza, lakini niwathibitishie kwamba sitawaangusha. Nafahamu kuna viongozi wangu wa chama mko hapa, nafahamu kuna mazungumzo nataka tuje kufanya kwenye chama. Naomba mniridhie niende kwenye safari ninayokwenda. Nikimaliza safari ninazokwenda nitakuja kufanya ziara ya ndani ya chama ili tujifungie kwenye chama, tuseme yale ya kichama chama, sababu najua yapo ya kutaka kusema na mimi ya kichama chama. Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe nisikilizie watu wawili watatu wenye lolote la kusema. Asanteni kwa kunisikiliza.
Jamani, wananchi watatu wenye maswali.
Mimi nina kero yangu moja, nakaa Bagala mpakani. Shida inayonikera mimi Bagala mpakani ni shida sisi ya maji. Dumu moja tunanunua buku, bado hujanunua unga, hujanunua mboga. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie viongozi. Kero yangu ndio hiyo.
Mheshimiwa Mperamumbi, bado kesi zipo. Sawa. Hii nyumba ndio tunategemea afya. Alafu ninachokuomba tu ujaribu kutusogezea maabara ili tujaribu kucheki afya zetu karibu na mazingira yetu.
Rashidi Hussein ni mjumbe wa serikali ya kijiji Mperamumbi.
Mimi.
Mheshimiwa mbunge, mimi nina changamoto moja, tunahitaji tuingizie bajeti kuhusiana na nyumba za walimu. Kwa sababu zile pale tuna nyumba mbili za walimu zimebomoka mpaka sasa hivi zina miaka 3 hazijaisha na walimu pa kukaa hakuna. Kwa hiyo tunahitaji hii bajeti tuingizie ili zile nyumba ziishi. Hilo la kwanza. La pili, mheshimiwa, 2021 vijana waliandika mikopo ya pikipiki, mpaka sasa hivi hatujapata majibu. Kwa hiyo tunahitaji mheshimiwa utupe hayo majibu.
Issue ya pikipiki hii, kwanza kuna ambaye alishatoa hela. Nianzie hapo, maana kuna watu sehemu fulani wamepigwa hii habari.
Kwa huku bado hajatoa.
Hakuna. Aha. Sasa ilikuwaje hii hoja? Mimi nilipokuwa nimeingia ubunge katika ule upya upya wangu, kuna kampuni fulani ya Wachina niliingia nao urafiki wa kutaka kuwagawia watu bodaboda. Na nilitoa bodaboda kwenye kata ya Kikongo, kata ya Ruvu, kata ya Mlandizi, hiyo ndio Kikongo yote hiyo. Kata ya Mlandizi za kwanza zile. Kilichotokea sasa, maana nyinyi vijana naye mna matatizo yenu. Mimi nilikuwa nimejiweka kati kama mdhamana. Mimi nina hela kutoka wapi ya kuwapeni vijana wote nyinyi pikipiki nazitoa wapi mie? Kwa hiyo mimi nilikuwa kati kama mdhamana, huku kuna kampuni, huku kuna wananchi wangu, mimi niko kati. Hawa watu wapewe pikipiki zile kwa mkopo wa bei nafuu.
Kusiwe na masharti kama ile ya kukodishwa ya pikipiki ya mtu unalipa miezi 10 milioni 3 na laki ngapi ya mkataba. Nikakaa kati, pikipiki zikaja, tukapeleka huko kwingine, hatari. Nikaona kaa kisa cha kuingia kesi, manake umsaidia anayejisaidia. Niliwakusanya vijana, nikamwambia nyie bodaboda hizi zote mnazotumia nyie mmepewa kwa mkataba. Sasa huu mkataba badala ya kupewa na mimi, unachukua kwenye hii kampuni, wewe peleka pale kila Jumamosi, peleka pale pikipiki yako, beba hizo guta, nini mnaita hizo busta, beba sasa. Bwana, wengine hawajalipa, wengine wamelipa lipa. Sasa kingine kilichotokea, kuna mtu ambao kampuni walimweka kati ndio awe anapokea kwa niaba, sikazama na zile hela za wengine. Sasa samaki mmoja akioza, ule mradi ukafanya virili zui kimya. Manake nani anakubali kuweka kichwa chake lelini? Umewapa 30 unawadai 15, ukiwapa 100 huo mzigo haujanijia mie. Huyu hapa, huyu ndo katibu wa vijana wa kata huyu. Huyu aliozama na hela. Bwana wewe shilingi ngapi narudisha kwako? Katoa ya kutanguliza ule jamaa kazama, manake asemie mbunge ndio narudisha huko. Sasa hawa wako wengi. Sasa nikaona nisiingie kwenye matatizo. Kwa hiyo hizi bodaboda bwana tulizisimamisha kwa utaratibu huo. Lakini mie kuwa dhamana sijachoka. Kama kuna vijana mmekaa vizuri, mnaweza kujiorganize wenyewe vizuri, ni ninyi vijana mtengeneze utaratibu kimya kimya, maana sasa ile ya kutangaza mbaya. Mnione ofisi yangu, tuone tunatafuta nani anaweza kasaidia, mwende kimya kimya. Maana nimegundua watu wanafikiri zile za kampeni zile, na ndio wengi tunakosa hata hii mikopo ya vijana hii. Kuna watu wanakosa, wanafikiri ile mikopo ni sadaka. Hivyo wewe umeona wapi mbunge au diwani anatoa hela ya serikali akupewe kwa ajili ya kumchagua? Ile mnapewa kama mkopo ili mrejeshe, shughuli zingine zifanye nini? Ziende. Watu wanasikia tushapewa hiyo na sisi sadaka yetu. Sasa mimi kwa kuogopa hiyo nimejitoa. Ila kwa sababu nimekuona kwa jinsi ulivyouliza, unawezekana una jambo tofauti na hao vijana wa Ruvu. Mbunge ofisi yake kuendelea kuwasikiliza watu sio kosa. Ila sasa sio tunapopanga kusikiliza wewe ukasema kasema tayari tunazo. Njoo tupimane ubavu, nikupime, nikutazame, nikuone naweza kukudhamini. Nikishindwa mimi nitulie, kwa sababu nikikudhamini ovyo si nitalamba chakula kwangu. Sio tumeelewana? Hii ya maabara naomba tuichukue tu hii, kwa sababu mna shida ya maabara. Nimeambiwa hata kule nilikotoka. Naomba tuichukue. Hii ya maji buku, hii ya maji hii sina njia ya kuizungumza zaidi ya hii miradi yenu ambayo mimi lazima niwaambie, na ndio nia ya Mheshimiwa Rais. Hata haya maji ambayo wengi mnasema kule wamesema bwawa letu linapeleka maji, si maji sawa. Si maji sawa. Ngoja tutafute mbinu mbadala tupate maji yenye uhakika. Na njia ni mbili tu. Njia kuvizia mradi huu unaeleta maji Kwala, yatengenezwe mabomba yafike maji wapi? Mperamumbi. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, kuwahitaji wale watu wa maji kuja kuona kama tunaweza tukapata maji ya chini yakachimbwa kama ambavyo tumepata maji ya Kimara Misale. Kimara Misale sasa hivi wanakoga tu. Sijui kama mshawahi kwenda sasa hivi. Wanakoga tu na ndio sasa hivi wanampigia simu, bwana tuletee huyo mtu kwa ananitaka niende Kimara Misale. Ha?
Vurugu wamekaa huko zaidi wasema bwana anakuja saa ngapi? Nikasema huko kuna wananchi wengi. Na hapo ujue tuna chati tu wanakuja jamaa. Wako tangu saa 6.
Kwa hiyo muone hali ilivyo. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu ya maji nayo tunaichukua. Maabara hiyo nimeieleza kwa sura hiyo. Nyumba za walimu, najua kuna mgao wa nyumba za walimu, tutacheki. Sijui mwaka huu tunapata ngapi, lakini tuna nyumba za mgao. Yaani kama ile nyumba iliyojengwa Msua ile, kuna nyumba zingine zinatakiwa zijengwe kwenye elimu nayo. Ngoja tuone inaweza ikawa nini. Ikitokea basi mtaona tunakuja. Ila niwapongeze. Hiki mlichoanza kwa nguvu yenu kinaleta hamu sana. Ni namna gani mmeonyesha mna moyo. Sababu kazi mlioifanya mpaka kufika hapa ni kazi kubwa. Kwa watu wa kijijini, wakati mahela yanapigwa tu, viongozi wa mjini wanakula tu hela. Mwenyekiti, nikupongeze, hii mlifanya kazi kubwa.
Na kwa kweli unaweza ukanishawishi tena wewe nikakupa nyingine. Unaweza kunishawishi. Ngoja, huyu bwana rafiki yangu sana na najua na ni mjumbe wangu mzuri kwenye kamati yangu ya mfuko wa jimbo. Alafu anaweza akanishawishi nikawapa tena. Kwa sababu hakutakuwa na maana umefanya hivi alafu haitumiki. Ni afadhali usitishe jambo lingine, umalizie hizi zianze kazi, alafu ndio uendelee kwingine. Ndio busara zinataka namna hiyo. Kwa hiyo tutaitazama hii kwa namna ya pekee, tuifanye iweze kuishi mtu ili aweze kuendelea na mambo mengine. Lakini wakati huo niendelee kuwaomba, endeleeni kukusanya nguvu, hata basi muweze kuweka wenyewe tu bomba za umeme. Mengine yakija ya maajabu yakija, basi akiingia huyu mtu aingie na umeme wake. Naamini mnaweza. Umeme milioni 1,500,000 kidogo kidogo, tengenezeni hata chumba kimoja cha kupokelea tu, mambo mengine yataendelea.
Macho Media, thamani kwa wote.